Wake Mohamed Hussein anawekewa Jonas Gerard Mkude, ingiza uzuri kabisa Luis, moja moja moja, anafunga kwa mara ya kwanza. Luis Jose Miquissone anaongea kweli kweli, naamini wa Makonde kile atakachokuwa anaongea atakuwa na kifahamu. Ni mtu kutoka Msumbiji, ulitaka nini tena? Ni yeye, ndio ni yeye Luis Jose. Angalia kazi ilivyokuwa.
Pasi safi elekezi ya Jonas Gerard Mkude katika eneo zuri kabisa upande wa kulia mwa uwanja. Luis Miquissone miezi 5 iliyopita alimfunga Aishi Manula ambaye leo ni golikipa ambaye anadaka kwenye lango lake, anakuja anamfumua tena Mgoe wa Biashara United, na sio kwa jezi ya bluu ya UD Songo, saizi ni jezi nyekundu ya Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Kabumbu ya Tanzania, mwingine akipata wengine wanasahaulika kwanza. Haya, Luis Jose control maridadi kweli kweli, anaweka mwenyewe Simba 2. Je, ni Lamedi Kagere Bull Striker ama Luis Jose Miquissone ambaye alikwenda kufanya kazi ya upekee? Control maridadi mno. Angalia namna ulivyotupwa na nungu nungu yule yule. Kumwangalia Luis Jose,
Jonas Gerard Mkude ulikuwa tayari umekwenda katika kamba ule, ameucontrol vizuri. Meddie Kagere akaenda kuusindikiza. Kagere ukitazama ulikuwa bado haujatoka, lakini kwa tafsiri ya kwamba kuvuka mstari ni Medi, bali kosa mkwaju wa penalty ndio ameenda kuukandamiza katika nyavu. Lakini kazi kubwa ya Luis Miquissone ambaye mikimbio yake imekuwa ni hatari sana katika mchezo huu. Mani Idi Chudi Udevu, mchezaji wa Singida United enzi hizo.
cheza uzuri kabisa. Aishi Salum Manula bado haijaondoka. Haya, watafanya nini ndani ya kisanduku? Bado atupele, weka Novatus 2-1. Novatus Dismas Mishori bado anarudisha Biashara United Mara katika ule msako wa nyani. Alikwenda Aishi Salum Manula akacheza akashindwa kurudi moja kwa moja. Angalia namna ambavyo utulivu uliokuwepo murwa kabisa wa Novatus Dismas.
Utulivu Atupele Green Jackson akaiweka vizuri kwa Novatus Dismas ambaye alikuwa amesogea kabisa eneo la karibu, akaisitisha ile safari ya Aishi Salum Manula. Clean sheet kutoka Singida, Morogoro mpaka ameweza kufika Dar es Salaam.
Nawekewa tena nungu nungu JM20 skipper John Raphael Bocco anajitanua kweli kweli. Haya, Kahata anafanya nini? Kahata anamwekea tena Bocco ndani ya kisanduku, Bocco akiwa anatoka na ule mpira. Kahata Nyambura anawekea tena Kahata, Kahata! Wow! Anaweka uongozi wa goli la tatu kwa Simba. Ilichezwa nipe nikupe, nipe nikupe Mwayego. Mwisho wa siku angalia mambo hayo, twa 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 twa. Burudani juu ya burudani. Hao goli la tatu, Francis Kahata Nyambura. Angalia alivyokuwa anagonga gonga yeye na wachezaji wenzio wa Simba.
Pasi ya Chama ni kama elekezi hivi, asisti murua kabisa ndani ya 18. Mwasote alitaka kufika lakini akaogopa kuteguka nyonga, akakutana macho kwa macho na Dani Mgore. Nyakati hii akaupresi mpira kwa chini kabisa, anatanua uongozi kwa Simba Sports Club. Bao lake la 4